Habari za muda huu mtazamaji wa Tumaini TV, bila shaka hujambo na karibu katika TUMAINI Habari. Tuliokuandalia hapa TUMAINI Habari kwa muktasari ni pamoja na Rais Samia awaapisha viongozi aliowateua. Dkt. Mpango atoa wito kwa mataifa kuweka mkazo katika taasisi ya familia. Papa Francisco asifu kazi ya kinabii ya wasomi wa kiekumeni. Na katika habari za michezo na burudani, Robertinho aelekeza nguvu zake Zambia. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, karibu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Tukio hilo limefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mimi Mustafa Kambona Ismail naapa kwamba
na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba
nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu.
Mara baada ya kiapo hicho, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akapata wasaa wa kuzungumza kwenye tukio hili.
Mtakwenda kutumia weledi na ujuzi wenu wote kwenda kufanya hayo. Wanapenda kutumia kufanya engineering za kisheria, kwa sababu wanasheria nyinyi, kifungu kimoja hicho hicho wanasheria watatu watatafsiri tofauti. Sasa kwenye kesi mawakili wawili, upande wa utetezi na upande wa aliyeshtakiwa au anayeshtaki, kifungu kimoja hicho hicho kinatumiwa kwa maana tofauti. Jaji naye ana uwezo wake wa kutumia hicho hicho kwa maana tofauti. Sasa ile engineering mnayokwenda kuifanya, hakikisheni mnasimamia haki za watu.
Awali Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma naye alipata fursa ya kuzungumza kwenye tukio hili, huku akishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuongeza idadi ya majaji.
Majaji wa Mahakama Kuu uliowateua kwa muda huu wa miaka 2.5 ni majaji wa Mahakama Kuu 63. Kwa hiyo tunakushukuru, ni idadi kubwa sana. Ni uwezeshaji ambao ni mkubwa sana, na wakati huu tunaweza kuanza kujilinganisha na nchi zingine kwa kusema kwamba tuanze sasa kujipima kwa kuangalia tuna majaji wangapi kwa kila watu 100,000 au kwa kila watu 1 milioni tuna majaji wangapi, ili tuweze kujilinganisha na watu wengine.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa mataifa kutambua umuhimu wa kuweka mkazo katika taasisi ya familia ya kiutamaduni ili kuifanya kuwa kiini cha maendeleo ulimwenguni.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akihutubia kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa tano wa idadi ya watu unaofanyika jijini Budapest nchini Hungary. Amesema inahitajika nguvu ya pamoja kimataifa katika kuimarisha ustawi wa familia, ikiwemo kuzingatia kanuni na desturi za kiutamaduni pamoja na kuunga mkono mafundisho ya dini ambayo yanakuza maadili ya familia na kulinda usalama na mwendelezo wa familia. Pia makamu wa rais ametoa wito kwa serikali ulimwenguni kutengeneza na kutekeleza sera, programu na sheria zitakazohakikisha usalama na uendelevu wa familia.
Cultural norms and practices, as well as religious teachings that nurture family values and safeguard the security and continuity of the family must be promoted and supported worldwide. And similarly, world governments must make and implement policies, programs and laws that guarantee security and sustainability of the family.
Aidha, ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na bara la Afrika katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na ongezeko la idadi ya watu, zikiwemo uhitaji wa huduma za afya na elimu, ukosefu wa ajira, upungufu wa chakula na uhamiaji haramu.
Kwa mujibu wa makamu wa rais wa Tanzania, familia inahusisha muunganiko wa ndoa ya watu na jinsia mbili tofauti, watoto wao pamoja na ndugu au wategemezi wao, ambapo pamoja na mambo mengine, familia hutumika kuimarisha utaratibu na utulivu katika jamii. Makamu wa rais amesema pamoja na kuendelea kusisitiza na kuimarisha ustawi wa familia, serikali ya Tanzania imeendelea kuwekeza katika kujenga uchumi na kuboresha miundombinu ya kijamii kwa maendeleo ya watu, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya maji, umeme, elimu pamoja na utoaji wa elimu bila malipo kuanzia ngazi ya awali hadi sekondari. Sambamba na hayo, makamu wa rais ametoa wito kwa nchi na mataifa kuunga mkono Tanzania katika kuwahudumia wakimbizi, ambapo uwepo wao huongeza mahitaji kama vile ardhi, maji, huduma za kijamii na miundombinu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha wakandarasi wazawa wanashiriki kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali nchini. Amesema kuwa kupitia utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 wa Tanzania uliolenga kupunguza ukosefu wa ajira kutoka 9% hadi 8% ifikapo 2025-2026, serikali inatarajia kutimiza azma yake ya kuhakikisha inazingatia ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya ujenzi ili kukuza ujuzi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Waziri Mkuu ameyasema hayo alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya siku ya wahandisi katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Amesema serikali imedhamiria kuhakikisha wahandisi wazawa wananufaika kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali. Aidha, Mheshimiwa Majaliwa ameielekeza Bodi ya Usajili wa Wahandisi iandae mpango mahususi wa kuwaendeleza wahandisi wanawake ili waweze kusajiliwa kwa wingi zaidi wanapohitimu masomo yao.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi vile vile iandae mpango mahususi wa kuwaendeleza wahandisi wanawake ili waweze kusajiliwa kwa wingi zaidi wanapokuwa tayari wamehitimu masomo yao ya uhandisi. Swala hili litekelezwe kwa ushirikiano na wadau wengine wa uhandisi. Wizara ya Ujenzi, tenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wahitimu wa fani za uhandisi kufanya mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kwa wahandisi wataalamu kupitia programu inayoitwa Structural Engineers Apprenticeship inayosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kwa sababu bado tunahitaji wahandisi wengi zaidi wahitimu.
Naye naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema serikali inatambua mchango wa taaluma ya uhandisi katika sekta mbalimbali za kiuchumi kupitia uanzishaji wa viwanda, uendelezaji wa miundombinu ya kilimo, nishati, maji, uvuvi, utumiaji mzuri wa rasilimali na malighafi pamoja na usafiri na mawasiliano.
Katika mwaka wa 2023/24 serikali imetenga miradi maalum ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa ajili ya wahandisi, kwa ajili ya makandarasi wanawake ambao zabuni zitashindanishwa kwa makandarasi wanawake tu.
Awali mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wahandisi Mhandisi Menye David Manga amesema bodi inatarajia kufanya mageuzi makubwa ya teknolojia ili kuhakikisha wahandisi waliosajiliwa na wenye sifa wanakuwepo wa kutosha kwa ajili ya miradi mbalimbali nchini ili kujenga dhana halisi ya ushirikishwaji wa wazawa.
Bodi inatarajia mageuzi makubwa ya teknolojia na pia bodi inafanya kile iliwezekanavyo kuhakikisha kwamba wahandisi waliosajiliwa na wenye sifa wanakuwepo wa kutosha kwa ajili ya miradi yetu ili kujenga dhana halisi ya local content.
Na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka wanahabari nchini kuona umuhimu wa kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza na ambayo yamekuwa yakigharimu maisha ya wananchi walio wengi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Akizungumza katika mkutano ulioandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyoambukiza Tanzania na kuwashirikisha wahariri wa vyombo vya habari pamoja na watoa maudhui mtandaoni jijini Dar es Salaam, Msigwa amesema inahitajika nguvu ya pamoja ili kukabiliana na magonjwa hayo.
Sisi wahariri na waandishi wa habari tuna jukumu la kuhakikisha elimu ya afya inawafikia watu. Madaktari hawa waliozungumza sio wataalamu sana kwenye kufikisha, kwenye kucommunicate, kuwasiliana na jamii. Madaktari wa kuwasiliana na jamii ni sisi waandishi wa habari, na hilo ndio lililotuleta hapa ambalo tunatakiwa tulifanye. Na kwa maoni yangu, tunazungumza haya matakwimu yote, mengine yanatisha kweli kweli, lakini mimi nahisi haya yote yanatokana na pengine kutofanya vizuri kwenye elimu ya afya. Ni eneo ambalo tunahitaji kufanya vizuri, na niko hapa kuwapongeza wadau wote ambao mmeandaa tukio hili, kwa sababu naona sasa tunaweza kuianza vizuri safari ya kutibu mzizi wa matatizo yanayosababisha magonjwa yasiyoambukiza yatung'ang'anie kwa kiasi kikubwa ambacho leo tunakizungumza. Kwa hivyo, ndugu wahariri, ni muhimu kujikinga dhidi ya magonjwa haya kama ambavyo wataalamu wanatueleza, kwa sababu bila kujikinga tutalazimika kuyatibu.
Naye mwenyekiti wa chama cha kupambana na magonjwa yasiyoambukiza Tanzania, Profesa Andrew Swai, akaelezea namna nguvu ya pamoja inavyohitajika katika mapambano ya magonjwa yasiyoambukiza nchini.
Kwa nafurahi kwa waandishi wote mko hapa leo. Nia ni kuwaelimisha watu ili waweze kuzuia haya matatizo, kujizuia kupata haya matatizo. Hicho tunaweza, lakini kwa bajeti yetu na fedha tulizo nazo sisi haitawezekana kuwatibu wote, na ukiwa na huo tatizo utabeba mzigo peke yako, kama alivyoeleza mwenzetu kutoka PharmAccess. Ndio ukweli uliopo.
Dr. Omar Ubuyuni ni mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya. Anasema kuwa suala la magonjwa yasiyoambukiza ni mtambuka na linahitaji ushirika wa kada zote katika jamii na si wizara pekee.
Sio madaktari watakaotutoa hapa tulipo. Yaani tuko sehemu tumekwama kiasi kwamba wataalamu wa afya peke yao hawawezi kututoa, na tutapotea kama tutategemea Wizara ya Afya, tutapotea kama tutategemea madaktari na watu wengine wa kada za afya watutoe. Hili ni swala la kijamii.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Ulimwenguni Dr. Alfonsina Nanai akatoa takwimu za magonjwa hayo namna yanavyogharimu maisha ya watu duniani.
Sasa tunavyoendelea na hizi takwimu, tunaona sasa katika vifo vyote, kwa mfano takwimu za mwisho tulizonazo ambazo zilikuwa na vifo milioni 41, katika hivi milioni 31.4 ilikuwa ni sababu ya haya magonjwa. Milioni 31.4 katika 41. Ukiangalia kwa takwimu hizi ni pasenti asilimia 74.
Mkutano huo umelenga kutoa elimu kwa wahariri ili kutumia taaluma yao waweze kuelimisha jamii na kubadili mtindo wa maisha.
Na mtazamaji, mara hii tunaelekea huko mkoani Arusha ambapo wawakilishi wa wananchi kutoka halmashauri za wilaya na mikoa ya kanda kaskazini wamelalamikia urasimu unaofanywa na baadhi ya watendaji katika halmashauri hizo kwenye utoaji wa fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi na Rahi William kutoka mkoani Arusha.
Baadhi ya wabunge madiwani wanaieleza changamoto hiyo jijini Arusha wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wasimamizi kwa watendaji wa halmashauri na wajumbe wa kamati ya fedha halmashauri hizo kutoka mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga.
Kwa sababu kuna miradi ambayo inatekelezwa sasa hivi kwa kitu kinachoitwa bei ya soko au wanaita force account kwa Kiingereza. Hii imekuwa na changamoto, lakini miradi mizuri sana kwa sababu inakwenda kwa bei ya gharama nafuu kidogo. Mtu anapotoka kijijini kuja mjini kutaka kutoa fedha, wengine anazungushwa tu. Kumbe ile mtu anatakiwa aelewe kwamba hapana, huyu mtu anatoka kijijini, hebu ngoja nimhudumie haraka arudi. Kwa sasa kuna saini, mara saini ya mkurugenzi, saini ya afisa mipango, saini ya mtu anaitwa engineer. Hapo panakuwa na nini na kucheleweshaji mradi. Kumbe inatakiwa sisi kama wawakilishi wa wananchi tuwatetee wananchi kwa kusimamia miradi iende vizuri.
Au basi akimkuta yule muhusika kumuidhinishia zile pesa kwa ajili ya kufanya manunuzi inakuwa ni changamoto kubwa.
Mtu anakuta anatembea kilomita zaidi ya 25 anakuja halmashauri kwa ajili ya kuja kuidhinishiwa pesa kwa ajili ya kufanya manunuzi kwa ajili ya kuweza kuendeleza sekta ya elimu. Lakini akifika pale, yani kitu kidogo akikosea anarudishwa. Na akirudishwa pale gharama ni za kwake, in short kwamba wamechoka. Kwa mimi ninachoomba hawa wakuu wa idara husika upande wa manunuzi, hebu waangalie leo watendaji, wawapokee vizuri, wasikae ofisini tu kwa ajili basi maisha yaende, hapana.
Daktari Lazaro Kisumbe ni naibu mkuu wa chuo cha serikali ya mitaa Hombolo na hapa anaeleza.
Kuna watumishi wanatoka kwenye halmashauri kule ngazi za msingi, wanakuja halmashauri makao makuu wakitaka huduma kwa mfano za kupitishiwa malipo kwa ajili ya manunuzi, na inaonekana wakifika pale wanazungushwa na wanakata tamaa mpaka waombe madiwani ndio wasaidiwe. Vema wakajua kwamba serikali inataka tuwe na mwitikio wa kuwasaidia wateja. Sasa hivi utumishi wa umma unaangalia zaidi wateja, kwa hiyo wabadilike, waone wale kama wateja kwa kuwasaidia kutoa huduma haraka, manake wanapunguza malalamiko hata kwa wapokea huduma wananchi. Kwa hiyo tuwe na kacha ya uteja zaidi kuliko kujiona wafalme.
Akizungumza na watendaji wa halmashauri za wilaya hizo, Arusha John Mongella anaweka bayana yafuatayo.
Mimi nitawasiliana na wakuu wa mikoa wenzangu kuwapa taarifa ya hili, kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 5 Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango wakati anatoa maelekezo haya mimi nilikuwepo. Kwa si swala la hiari, ni swala la utii tu na adabu. Kwa mimi hili nitalichukua na ujumbe utafika kwenye, na hata Mheshimiwa Waziri Mchengerwa nitampa taarifa hii.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.
Na shukrani sana Rahi William kwa taarifa hiyo. Na mara hii tunaelekea huko mkoani Mwanza ambapo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure imesema uhitaji wa damu katika hospitali hiyo bado ni mkubwa. Hivyo imewaomba wananchi na taasisi nyingine za umma na binafsi kujitokeza ili kuchangia damu na kuokoa maisha ya akina mama wajawazito, wanaojifungua, watoto wachanga na wanaopata ajali. Taarifa zaidi na Mabere Makubi kutoka mkoani Mwanza.
Muuguzi mfawidhi wa hospitali hiyo Veronica Mponzi amesema mahitaji ya damu kwa siku ni uniti 28, lakini kiasi kinachopatikana ni uniti kati ya 8 hadi 10 tu kwa siku.
Upungufu wa damu ni mkubwa. Kama tunavyojua, utoaji wa damu ni changamoto, utoaji wa damu ni hiari, na mbaya zaidi, damu hauwezi ukaenda ukanunua. Lazima uongee na wananchi, uwashawishi waweze kutoa damu. Kwa hiyo upungufu tunao mkubwa. Kama tulivyosema, kwa siku tunatumia uniti za damu 28. Inamaanisha ni wagonjwa 28 ambao wanatakiwa wapewe damu kwa siku. Kwa hiyo unakuta tunapata shida sana, unakuta labda mna uniti 10, mna uniti 5, kwa hiyo mnafanya kuomba sehemu mbalimbali ili muweze kupata. Changamoto kubwa ya kundi la damu linalohitajika ni damu group O, O positive na O negative. Kama tunavyojua watu wenye O negative ni wachache sana, na changamoto kubwa lazima apate O negative. Kwa hiyo hizo damu grupu mbili ni changamoto kubwa sana.
Wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari za Ziwa Victoria wameadhimisha wiki ya TPA ambayo kilele chake ni Septemba 16 mwaka huu kwa kuchangia uniti 10 za damu katika hospitali ya Sekou Toure.
Na tumeua kuchangia damu kutokana na vifo vinavyotokea watu kwa kukosa damu. Kuna sisi wito wetu kwa jamii, tunaita tuna waasi wajumuike nasi tuweze kuokoa vifo vinavyotokana na ukosefu wa damu.
Swala la utoaji damu limeenda sanjari na zoezi la kufanya usafi ili kuhakikisha tunaokoa maisha ya watu mbalimbali wakiwepo ndugu zetu, watu wa Mwanza, watu mbalimbali ambao pengine wanaweza kuwa wamepata upungufu wa damu.
Tuko hapa katika hospitali ya Sekou Toure, tumekuja kufanya usafi na kujitolea kuchangia damu. Hivyo nawaasa na kuwasihi mjitokeze kuchangia damu, kwani mnaokoa maisha ya mama na mtoto, mnaokoa maisha ya watu ambao labda wamepata ajali.
Afisa masoko wa bandari za Ziwa Victoria Pius Cheche akizungumza wakati wa zoezi la usafi wa mazingira katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure amesema usafi ni afya, hivyo mazingira yakiwa safi yatavutia utoaji wa huduma za afya.
Tunahamasisha jamii iweze kufanya usafi kwa sababu usafi ni afya, na hapa ni sehemu ya hospitali.
Kwa hiyo mazingira yanatakiwa yawe masafi, na hii tunahamasisha wananchi na wadau mbalimbali waweze kupenda kufanya usafi katika mazingira yao, lakini pia katika mazingira ya jamii kama hospitali, mashuleni na kwingineko.
TPA inawajali wafanyakazi, TPA inaijali jamii kama tulivyojitokeza wafanyakazi wengi kuja kufanya usafi katika hospitali ya Sekou Toure hapa.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania mwaka huu inaadhimisha miaka 18 ya kuanzishwa kwake, ambapo kupitia maadhimisho hayo shughuli mbalimbali za kijamii zinafanywa na wafanyakazi wa mamlaka hiyo. Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure iliyopo mkoani Mwanza, naitwa Mabere Makubi.
Shukrani sana Mabere Makubi kwa taarifa hiyo, na mara hii tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na Tumaini Habari, hivyo nakusihi baki nasi. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Unaweza kutufuatilia mubashara kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukianza na kule YouTube kwa kuandika Tumaini_TV, hapo unatupata mubashara kabisa. Tunaendelea na Tumaini Habari. Ikiwa ni siku ya pili ya maadhimisho ya miaka 60 ya shirika la kimataifa la misaada na maendeleo la Catholic Relief Service CRS, leo imewakutanisha wadau mbalimbali na wataalamu ili kujadili malezi na maendeleo jumuishi ya awali ya mtoto nchini Tanzania.
Shirika hilo limeandaa tukio lenye dhima ya kuchochea mjadala na mahusiano kati ya wadau wa sekta ya malezi na makuzi jumuishi ya awali ya mtoto, yaani serikali, vyuo na taasisi za elimu, watafiti, viongozi kutoka mifumo ya dini na taasisi za kuratibu mashirika yasiyo ya kiserikali. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa shirika la Catholic Relief Service nchini Tanzania, Kerry Haines, katika siku ya pili ya mkutano huo wakiwa katika maadhimisho ya miaka 60 ya CRS hapa nchini, namna wanavyosaidia makuzi ya watoto.
The program that we're currently
Mradi huu umefadhiliwa kwa mikoa ya Mbeya na Tabora na tunafanya kazi kwa karibu na wadau wa makanisa kupitia Caritas Mbeya na Caritas Tabora. Tunashukuru viongozi wa dini kwa moyo wao wa kujitoa katika mradi huu na kuhakikisha ujumbe tunaotoa unazifikia familia katika nchi nzima.
And we're really proud of the
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa watoto Charles Fungo amefurahishwa na ushirikiano wanaopata kutoka kwa mashirika mbalimbali nchini na wadau, hasa taasisi za kidini.
Tunafurahi sana kwamba tumekuwa tuna ushirikiano mzuri sana na wadau mbalimbali kuanzia serikali, lakini pia taasisi nyingine ambazo sio za serikali. Lakini tunashukuru pia uwepo wa viongozi wa dini na mifumo ya dini, kwa sababu tunafahamu kwamba hawa ni watu wa muhimu sana katika kupeleka jumbe mbalimbali, lakini pia kuleta ushawishi katika jamii zetu kuhusu masuala ya malezi na makuzi jumuishi ya watoto.
Naye Sebastian Kitiku, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, katika tukio hilo ameeleza namna wizara hiyo na CRS wanavyoshirikiana katika programu ya malezi na makuzi ya mtoto.
CRS tunashirikiana nao kwa karibu tangu tunaandaa hii program mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Huu ni mwaka wa pili tunatekeleza hiyo program. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa ya uwekezaji. Sasa sisi wizara na hasa idara yangu ambayo ina dhamana ya watoto tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wadau wote.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki katika mkutano huo wakiwemo viongozi wa dini wameelezea namna wanavyoshirikiana na CRS katika huduma za kijamii.
Shirikishwa na tumeshiriki kikamilifu katika uandaaji wa miongozo hiyo kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu, ambapo sasa tumetoka na mwongozo ambao kila taasisi itautumia na kufanya kuwa wake kwa ajili ya kuufikisha katika maeneo yanayohusika.
BAKWATA imekuwa inashiriki katika utayarishaji wa miongozo, na kama ilivyosema mwingine, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Sasa hivi kuna mwongozo mwingine ambao mwongozo rahisi wa awamu ya pili ambao bado upo kwenye process, kwa sababu kwetu sisi BAKWATA kama kuna kitu kinakuja mpaka kipitiwe na Baraza la Ulama.
Shirika hili la Catholic Relief Service limekuwepo hapa nchini tangu mwaka 1962 likijikita katika kutoa huduma katika nyanja za afya, lishe bora, malezi, makuzi na maendeleo jumuishi ya mtoto, usawa wa kijinsia, Maendeleo kwa vijana na ujasiriamali na miradi ya maji na usafi wa mazingira. Katika maadhimisho haya ya miaka 60 yamebeba ujumbe huu mahususi unaosema malezi bora kujenga taifa imara Tanzania. Mary Yuda, Tumaini Habari.
Taasisi ya serikali ya Arusha International Conference Center imedhamiria kuongeza ukubwa wa diplomasia ya uchumi ya mikutano ya kimataifa na kimataifa kwa kuboresha huduma zao na vituo vya mikutano vya taasisi hiyo.
Katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na kituo pendwa cha mikutano ya kitaifa na kimataifa, mkurugenzi mtendaji wa AICC Lawrence Mafuru akawaambia wanahabari kwenye mkutano mikakati ya kuhakikisha kuwa taasisi hiyo inakuwa na maeneo bora zaidi na mipango ya kujenga kituo kipya cha mikutano cha Mount Kilimanjaro International Conference Center jijini Arusha kitakachokuwa cha kisasa na chenye vifaa vilivyokidhi viwango vya kimataifa na vya ushindani na nchi nyingine duniani.
Arusha kama kitovu cha utalii na sisi kama wenyeji wa uchumi wa mikutano tunachangia pia katika sekta ya utalii. Kwa sekta hii haifanyi kazi peke yake. Tunafanya kazi na sekta mbalimbali, na ndio maana tunapotangaza kituo chetu tunatangaza destination nzima ya Tanzania. Na hapa slide hii inatuonyesha ya kwamba ili mshiriki aweze kuja kwenye mikutano lazima awe na assurance atalala wapi. Kwa hiyo tumefanya survey yetu. Hizi ni baadhi tu ya hoteli ambazo ziko Arusha ambazo zinachangia pia katika kuaccommodate wageni wanaokuja pale, ikiwa ni pamoja na facilities kama unavyoziona, ili ziweze kuwapa ile seamless experience wageni wanaokuja kwenye mikutano. Hizo ni baadhi tu ya hoteli, lakini pia huwa tunashiriki kuweza kutangaza utafika vipi katika destination yetu. Kwa hizi ni baadhi ya airlines na vivutio vya utalii ambavyo vipo, ili tunapokwenda kuongelea kituo chetu tunaongelea pia vivutio vya utalii ambavyo mgeni anapokuja aweze kupata nafasi ya kwenda kuvitembelea, tukiwa na lengo mahususi la kuchangia katika kipato cha sekta mbalimbali.
Ameongeza kuwa ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center uliopo jijini Dar es Salaam na utaboreshwa ili kuwavutia wateja wao kutumia kumbi zilizopo katika kituo hicho cha mikutano.
Tunasikia fahari kwa vituo vyetu viwili ambavyo vimewahi kufanya matukio makubwa, na hivi karibuni kwa wote mliokuwepo Dar es Salaam au kufuatilia hapa Afrika, mkutano mkubwa wa Africa Food System Summit ulifanyika hapa JNICC. Sasa ukiangalia tunasema main plenary, ukumbi mkubwa unachukua idadi ya watu 1003 kwa setup iliyopo sasa, lakini tuna uwezo wa kubadilisha ukawa na uwezo wa kuchukua watu 1213. Inategemea na mahitaji. Presidential plenaries wanahitaji more space, bigger chairs pale mbele, kwa idadi ya watu inapungua, lakini kwa shughuli zingine tuna uwezo wa kwenda mpaka watu 1200.
Taasisi hiyo ya Arusha International Conference Center AICC imekuwa ikiongeza faida baada ya kupata mikutano mingi hasa katika miaka miwili iliyopita. Mafuru ameongeza kuwa taasisi yake inamiliki hospitali nzuri pale Arusha na nyumba za kupangisha ambavyo vyote kwa pamoja vinaongeza uwezo wa kimapato wa taasisi hiyo. Mkurugenzi mtendaji huyo akionyesha kutoridhika na wadai wake, akawaambia wahariri AICC inawadai wadau wake wapatao 20 jumla ya shilingi bilioni 7.4, na kati ya wadaiwa hao 20, wadaiwa 17 ni taasisi za serikali wanaodaiwa zaidi ya shilingi bilioni 4.1.
Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani, mshikamano na umoja uliopo ili nchi iweze kupiga hatua ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Mtume ametufunza umoja wetu kama Waislamu, lakini umoja wetu kama watu wenye dini tofauti, Waislamu na Wakristo ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini jambo jingine la nne ambalo ni muhimu ni jambo la maadili. Leo dunia inakabiliwa na tatizo kubwa la maadili. Maadili tutaweza kuyarekebisha, na ambalo ndiyo moja ya kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume kwa sababu ya maadili aliyokuwa.
Nayo ya hali ya juu. Leo moja ya changamoto inayotukabili ni mmomonyoko wa maadili katika familia zetu, katika jamii zetu. Na maadili haya kama hatukuyasimamia katika nyanja tofauti, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya shule, kuanzia ngazi ya madrasa, ngazi ya vituo vya dini, ngazi ya misikiti, kwa kweli mustakabali wetu utakuwa mbaya mno. Kwa hiyo kama kuna jambo la kuelekeza nguvu leo, hakuna kama vile kuelekeza nguvu kwenye jambo la maadili. Katika siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi amefariki, tunanyanyua sauti umuhimu wa Watanzania, wa Waafrika na walimwengu kwa ujumla kuishi kwa amani, kuishi kwa mshikamano, kuishi kwa upendo, na hata wale ambao wanatetea haki zao na wanataka haki zao, hizo haki vile vile sawasawa ziombwe kwa njia ya amani, kwa njia ya mshikamano na kwa njia ya maelewano.
Na mara hii tunaelekea makao makuu ya Kanisa Katoliki huko Vatican, ambapo kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francisco anakutana na washiriki wa kongamano la 26 la Kiekumene la Paulini na kuwataka wasomi wa Biblia kuwa na imani katika ahadi za Mungu kama msingi wa kukuza mazungumzo ya kiekumene. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Papa Francis alisifu kazi ya kikundi cha wasomi wa kiukumene waliojitolea kwa barua za kimaandiko za Mtakatifu Paulo, akieleza kwamba mchango wao mkubwa ni makabiliano kati ya Wakristo ambao ni tofauti kati yao wenyewe, lakini wameunganishwa na hekima ya mafundisho ya Paulo. Katika hotuba kwa washiriki wa kongamano la 26 la kiukumene la Paul, Baba Mtakatifu pia alisisitiza mabadilishano ya hekima pamoja na ufafanuzi kati ya wasomi ambayo inaruhusu uzuri wa barua za mtume na umuhimu wake kwa maisha ya Kikristo na kikanisa. Pia Papa Francisco alielezea mpango huo kuwa wa ujasiri katika kushinda vizuizi vya kujihami na kinabii katika kukuza, lakini pia kutokuwa na subira kwa roho, kwa afya, kwa ukamilifu wa umoja na kujitolea kwa kutoa ushuhuda. Kiongozi huyo amehitimisha kwa tumaini kwamba kazi yao inaweza kukuza roho za kiukumene miongoni mwa waamini, lakini kama msaada kwa safari yetu ya pamoja ya kumtafuta Bwana. Frankie Godfrey, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo basi tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde na kusihi endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena. Hii ni Tumaini Habari na mara hii ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, lakini waweza kutufuatilia mubashara kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii, tukianza na YouTube kule kwa kuandika Tumaini_TV, hapo waweza kutufuatilia vyema. Tunaelekea huko mkoani Pwani ambapo wakulima wa chama cha ushirika tegemeo skimu ya umwagiliaji Bagamoyo BIDP wameiomba serikali kuongea na taasisi za kifedha ili waweze kukopesheka wakulima, lakini pia kama kikundi na mkulima mmoja mmoja, kwani uwezekano huo wa kulipa mikopo kutokana na kilimo wanachokilima cha misimu miwili. Taarifa zaidi na Monica Msomba kutoka huko mkoani Pwani.
Akizungumza katika ofisi za ushirika huo baada ya kutembelea mashamba ya mpunga ya umwagiliaji, mwenyekiti wa ushirika Hassan Zira amesema ni muda mrefu wamekuwa wakiomba taasisi za huduma ya kibenki kuweza kuwakopesha, lakini wamekuwa wakipigwa kalenda.
Kila siku mkulima anakuwa bado yuko chini, haendi juu, yuko pale pale tu anapiga mark time tu. Kwa hiyo tunaomba serikali na hili liangalie, tujue kwamba tunakopesheka vipi. Kukopesha kama kikundi, maana kuna kukopesheka kwa mtu mmoja mmoja na kuna kukopesheka kama kikundi, naye bado vile vile ni tatizo. Lakini skimu za wenzetu kwa mfano kama Mombo wamekopesheka, Chauru wamekopesheka.
Sasa hatujui tatizo sisi liko wapi. Maana yake afadhali tulikuwa tunapata elimu, tunaambiwa jamani, nyinyi fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kuhusu kupimwa eneo letu, eneo limeshapimwa, lakini na changamoto ipo kwa halmashauri kwa ajili ya kupatikana hati miliki.
Sisi hapa wakulima wetu wana changamoto moja ya hawakopesheki. Kwa kama hawakopesheki, maana yake wameshindwa hata kununua trekta, hawezi kununua hata kombaini, wanafanya kukodi. Sasa tukawa tunaomba kama wanaweza kusaidiwa, kwa sababu ni kikundi ambacho kimesajiliwa kiserikali, wanalipa kodi za umwagiliaji zote.
Baadhi ya wakulima wameelezea changamoto zao ikiwamo ukosefu wa kupata mikopo na miundombinu ya ushirika huo kuwa chakavu kwani ya muda mrefu, hivyo wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la karibu.
Tuna changamoto nyingi ikiwepo uhaba wa mitaji. Tunaiomba mabenki iamini Tegemeo kwa kuonyesha kwamba ina uwezo wa kuchukua pesa na kuzirejesha kwa wakulima wake.
Matatizo ya miundombinu, mifereji yetu ni michakavu, pampu zetu ni chakavu, na uti wa mgongo wa kilimo chetu hapa ni umwagiliaji. Kwa hiyo tuna shida ya pampu, miundombinu pamoja na udogo wa eneo.
Wito wangu wa serikali ni changamoto ya mashine. Tungepatia sana mashine za maji za umeme ambayo tunatumia sasa hivi ni mota.
Hapo vikundi vipo, lakini hatujawahi kuona hata siku moja wakija kusema jamani, tunakopesha vikundi, labda mjue muweze kununua mbolea kwenye kulima, kupandikiza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu tunajitahidi sisi wenyewe.
Aidha, meneja wa ushirika huo anaeleza namna ya kujiunga na idadi ya wakulima hao.
Chama chetu jumla tuna wanachama 120, kati ya hao wanaume 50 na wanawake 70.
Wakulima wameendelea kuiomba serikali kuona namna watakavyoweza kukopesheka kutoka katika taasisi za kifedha. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Shukran sana Monica Msomba kwa taarifa hiyo. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na uongozi wa wafanyabiashara na TRA inatarajia kuzindua wiki ya EFD inayotarajiwa kuanza tarehe 23 hadi tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa wilaya hiyo Edward Mpogolo amesema wiki hiyo ya EFD ina lengo la kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi ya EFD, ikiwemo kutoa risiti na kudai risiti pamoja na kujenga mahusiano kati ya wafanyabiashara na wananchi.
Wiki hii tumeitenga pia kwa ajili ya kujenga mahusiano na wananchi, kwa sababu kimsingi anaenda kulipa kodi ile ni mwananchi wa kawaida. Wakala anaenda kuisimamia ile kodi ni mfanyabiashara. Wakala namba mbili anaenda kuchukua kodi ni TRA. Kwa maana kuna chain ya mahusiano kati ya mlipa kodi ambaye ni mwananchi, wakala namba moja ambaye ni mfanyabiashara, wakala namba mbili ambaye ni TRA, pamoja na serikali ambayo tunatumia zile kodi kwa ajili ya kuleta huduma kwa wananchi. Hivyo sisi kama timu tunakaa pamoja, tunaenda kuelimisha umma ili umma ukituelewa, maana yake kila kitu kitaenda vizuri.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Ilala Masau Malima ameelezea umuhimu wa kampeni hiyo ikiwa ni pamoja na kuwataka Watanzania na wafanyabiashara kutoa ushirikiano.
EFD kama wengi ambavyo mmejua ndiyo kiini kikubwa cha kutambua na kuweza kuweka kigezo sahihi katika makadirio yetu ya kodi. Hii ni kampeni zinazoendelea sambamba na kampeni nyingine zilizopo katika mamlaka ya mapato. Sasa niwaombeni tu waandishi wa habari mtusaidie kufikisha taarifa yetu hii kwa wananchi ili matumizi ya EFD yaendelee kuwa sahihi, thabiti, na kama alivyosema mkuu wa wilaya tuweze sasa kupata ile uhalali au haki ya kudai maendeleo.
Kupitia tukio hilo, katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Edson Mbilinyi na mwenyekiti wa Machinga kwa pamoja wamesema upo umuhimu wa kuunga mkono jitihada hizi zinazofanywa na serikali.
Tuunge mkono, tujitokeze kwa wingi kwa sababu biashara ni mahusiano. Biashara ni mahusiano baina ya wananchi, serikali pia na wafanyabiashara wenyewe. Kwa sisi wote ni wamoja. Na kama kauli yetu mbiu inayosema, kauli yetu ya jumuiya inasema kwa pamoja tunaweza. Haimaanishi kwa pamoja sisi tu, ina maana pamoja sisi, serikali na wananchi wote. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote kujitokeza kwa wingi na tuweze kuunga mkono, tuweze kuijenga nchi yetu.
Elimu hii iwafikie wafanyabiashara wakubwa na wadogo, iwafikie wananchi kuona umuhimu wa kudai risiti pale unaponunua na kutoa risiti pale unapouza. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo litaambatana na hiyo wiki ya EFD Katika mkoa wetu wa kikodi wa Ilala na Kariakoo.
Na mara hii tukapate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa mfumo wa jedwali. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo basi tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi, na tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na kusibaki nasi. Na mtazamaji, namna hiyo kipenga kimekushalia ni kuashiria habari za michezo na burudani ziko tayari hapa. Aaron Mpanduka yuko kutujuza yale yote yaliyojiri katika michezo na burudani. Kwako Aaron Mpanduka.
Na mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani, nikiamini mzima afya na uko tayari kutazama kile ambacho kimejiri kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Tunaanza taarifa kuhusiana na wanaunyasi ama wekundu wa Msimbazi Simba, majina yote ya kwao hayo. Hao kupitia kocha wao mkuu Robert Oliveira maarufu kama Robertinho, yeye amesema akili yake anaelekeza zaidi kunako mchezo dhidi ya Power Dynamo kule Zambia, na mchezo utapigwa siku ya Jumamosi hii ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unachezwa kule katika mji wa Ndola dhidi ya wenyeji Power Dynamo. Kocha huyo Robertinho amesema hayo ikiwa kikosi hicho kabla hakijapaa kutoka Dar es Salaam kwenda kule Ndola, Zambia kwa ajili ya mchezo huo. Kumbuka Simba imeondoka mchana wa Alhamisi hii kuelekea Zambia kwa ajili ya kucheza mchezo huo.
We have difficult games, okay, because we go play outside, okay. Always is not the same at home, but I believe too much in our team.
Kwingineko, klabu ya soka ya Singida Fountain Gate imempokea mshambuliaji wake mpya Elvis Rupia, raia wa Kenya akitokea nchini Kenya. Ikumbukwe Rupia katika msimu uliopita alifanya vizuri katika ligi ya Kenya akiwa mfungaji bora katika ligi hiyo, na sasa amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuleta changamoto mpya katika kikosi hicho cha Singida Fountain Gate. Mchezaji huyo ametoa usiku wa manane, usiku wa kuamkia Alhamisi hii, akipokewa na idara habari ya klabu ya soka ya Singida Fountain Gate.
Kwangu binafsi nasikia niko sawa. It's a good challenge. So nashukuru kwa kila kitu.
Naam, na sasa tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara ambayo mara baada ya kuwa kimya kidogo kwa muda mfupi ikipisha majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, sasa narejea tena Ijumaa hii ambapo timu ya soka Tabora United ambayo imepanda daraja katika msimu huu itaialika timu ya soka ya Tanzania Prisons katika dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Ni kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza utamaduni wa kuwa na timu ya ligi kuu ya hapa mkoa wa Tabora miaka kuanzia sasa hivi na kuendelea, kwamba inatakiwa kubaki ligi kuu kuanzia leo. Hiyo namba moja. Lakini mbili, ni kuhakikisha kwamba inanyanyuka, yani hatuchezi katika maeneo hatarishi.
Lakini pia mchezo mwingine wa ligi kuu utahusisha timu ya soka ya JKT Tanzania ambayo yenyewe inakipiga dhidi ya timu ya soka ya KMC. Kumbuka timu zote mbili hizo zinaingia uwanjani kuchuana katika siku ya Ijumaa hii, huku zikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupata kipigo kikubwa zaidi tangu msimu huu wa ligi uanze. JKT Tanzania pamoja na mwenzake wote walikumbana na kichapo cha bao 5-0 kutoka kwa Yanga kwa nyakati tofauti, na Ijumaa hii wanakutana tena kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana. Pande zote mbili zimezungumzia kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mchezo wao huo wa Ijumaa.
Dhidi ya KMC hapo kesho, japo mchezo uliopita tumepoteza kwa idadi kubwa mabao, lakini tunaamini kesho ni mchezo mwingine dhidi ya timu nyingine katika kiwanja kingine. Naamini makosa tuliyofanya katika mchezo uliokwisha, tumerudi katika kiwanja cha mazoezi, tumerekebisha makosa yetu, na kesho tunaingia katika hali mpya na nguvu mpya, tuone ni namna gani tunaweza kuzisaka alama tatu.
Mimi nafikiri maandalizi yameenda vizuri na tumepokea vizuri maandalizi kutoka kwa walimu, na tuna imani kwamba mechi inaenda kuwa nzuri kwa sababu tunaocheza nao wako vizuri na sisi wenyewe tumejipanga tuko vizuri.
Kwingineko tuende katika kukimbia riadha ambako mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari ameomba na michezo wote ambao wanaweza kukimbia riadha kujiandikisha na kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya ushiriki wa mbio za Lake Manyara Marathon ambazo zitafanyika Oktoba 29 mwaka huu. Joshua Nassari amesema kwamba mbio hizo zitaanza siku hiyo katika lango kuu la kuingia katika hifadhi hiyo ya Manyara.
Nichukue fursa hii kwa kuwakaribisha na kuwatangazia wanamichezo, wapenzi wa michezo, wapenzi wa utalii walioko Arusha na Tanzania, hata nje ya Tanzania na ujumla wake, kuhusu mbio yetu mpya ya Lake Manyara Marathon ambayo inafanyika ndani ya wilaya yetu ya Monduli kwenye eneo la Mto wa Mbu, lakini ikianzia kwenye geti la hifadhi ya taifa ya Lake Manyara iliyoko ndani ya wilaya yetu ya Monduli.
Na sasa mtazamaji, twende katika anga la kimataifa na tunaenda katika masumbwi ama ngumi ama ndonga ama ndondi ambako huko tunaambiwa bondia Tyson Fury yeye huenda ama yuko katika hatihati ya kukosa ubingwa. Fury ambaye ni bingwa ubingwa wa WBC atakosa ubingwa endapo atakwepa kucheza na mshindi wa pambano la kuamua ubingwa huo wa uzito wa juu kati ya Deontay Wilder dhidi ya Anthony Joshua. Kwa mujibu wa viwango vipya vya WBC, inaonekana kumweka Deontay Wilder kama mshindani namba moja wa Fury, huku pia Joshua akiwa namba 2. Hiyo inamaanisha kwamba Joshua na Wilder watapambana katika pambano la kuamua nani atakuwa mandatory challenger wa WBC uzito wa juu ambaye atakwenda kugombea ubingwa wa WBC dhidi ya Fury. Fury amewapa vigezo na masharti magumu WBC wenye lengo la maslahi ili kucheza pambano lake la nne na Wilder ikitokea amemshinda Joshua. Hii ni mara baada ya wawili hao kupambana mara tatu, huku pia Fury akishinda mara mbili kwa TKO raundi ya 7 na 11 na moja ikiisha kwa sare, wazi ikionekana kwamba thamani ya Fury kukuwa zaidi ya Wilder. Hivyo wanachokifanya WBC ni kuonyesha ukubwa wao dhidi ya Fury. Fury hajautetea ubingwa wake wa WBC tangu pambano lake la Disemba 3 mwaka jana lililopigwa uwanja wa Wembley jijini London, ambalo alishinda kwa pointi. Oktoba 28 mwaka huu, Fury anatarajiwa kupanda ulingoni kucheza dhidi ya Francis Ngannou, pambano la raundi 10 isiyo na ubingwa ambayo itamfanya Fury kukunja kitita cha bilioni 125 za Kitanzania. Mtazamaji, nafikia tamati habari za michezo na burudani katika siku hii ya leo. Endelea kufuatilia na kutazama vipindi kutoka Tumaini Television.
Shukrani sana Aaron Mpanduka kwa mkusanyiko huo wa habari za michezo na burudani. Na sasa tunapata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari ya usiku, jina langu naitwa Tabu Kwelilima, kukaribisha katika utabiri wa hali ya hewa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika, Victoria na kusini mwa bahari ya Hindi, lakini upande wa ziwa Nyasa pamoja na kaskazini ya bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi upande wa kaskazini na madogo upande wa kusini, pande zote ukitokea kusini mashariki. Kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mji wa Njombe. Usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi yatakuwa ni makavu kasoro maeneo machache ya Kagera pamoja na Mara ambapo tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Lakini kwa siku ya kesho hali hii ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo inatarajiwa kuendelea katika mikoa ile ile ya Kagera pamoja na Mara, lakini Simiyu, Mwanza, Shinyanga pamoja na Na Geita tunatarajia kupata ngurumo pekee. Arusha pamoja na Kilimanjaro, hasa sehemu za miinuko, tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua. Na hali kama hii pia tunatarajia kuiona maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja. Maeneo ya magharibi, maeneo ya kati mwa nchi pamoja na maeneo yote ya kusini mwa nchi yetu tunatarajia kutakuwa na vipindi virefu vya jua na maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Asante kwa kuwa nami na kutakia usiku mwema.
Na kwa utabiri huo wa hali ya hewa, basi mtazamaji, tunafikia tamati ya taarifa hii ya habari hapa Tumaini TV kwa siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako wa kuwa nasi tangu pale mwanzo tulipoanza taarifa hii ya habari, lakini pia waweza kutufuatilia moja kwa moja huko YouTube kwa kuandika Tumaini_TV, utakutana na taarifa hii kwa upana zaidi.